Wapenzi, hutuba yetu ya leo ni mwendelezo wa hutuba tukizungumzia kwa mifumuko ya bei, kupanda kwa bidhaa na suluhisho lake kisheria. Sisi kama waumini, yanapopatikana mambo haya yatakikana tufanye nini na tuyatizame kwa mtizamo gani? Kwa sababu mu'min anatofautiana na mwingine yoyote yule katika maisha. Mu'min maisha yake ana muongozo na muongozo wake unatoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo lolote lenye kumjia mu'min, kwanza huliangalia upande wa Mola wake, jambo hili lina sababu gani na vile vile lina suluhisho gani. Kinyume asiyekuwa mu'min anapopatwa na mambo hata yakawa ni hatari, atayatafutia sababu za kilimwengu na kuifanya jambo lile liwe lepesi, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, wa in yarau kisafan minas samai saqita yaqulu sahabun markum, hata wakaona kuna kipande cha mbingu kinaanguka, hilo pia haliwatishi likawaregesha kwa Allah. Watatoa sababu nyingi za kisayansi kwamba ni hivi, zitakuwa nyingi hapo, zionekane ni jambo la kawaida tu, licha ya kwamba liwe ni tisho kuwaregesha kwa Allah tabaraka wa taala. Hatari hii leo imetufika sisi, mitihani inayotujia ile na ile, tumekuwa hatuangalii upande wetu na Mola wetu, bali yote tunaelekeza kwamba haya yanakuja kwa sababu ile. Leo katika matatizo ya kiuchumi yaliyoko ulimwenguni, hali ngumu ya maisha, utakuta nyuma ilielekezwa kwa korona. Korona imeharibu kila kitu bwana. Kutoka korona, Ukraine na Russia, hawa ndio wamekuwa waharibifu kweli. Kuna kitu chochote kitaweza kumharibia Allah mipango yake? La, huu ulimwengu ni wa Allah tabaraka wa taala, na kila kinachoendelea ni mpango wa Allah bitadbirihi, kwa sababu yudabbiru al-amra kulla. Allah asema yeye ndiye anayepeleka mambo yote, kulla yaumin huwa fi shan. Ni haki kwa muumini anapoona lolote katika maisha yake limekuwa hali ngumu, kwanza aliregeshe kwa Allah tabaraka wa taala. Naam, zipo sababu za kidunia, lakini hizi sababu hazitimii kama halitopatikana idhni ya nani? Ya Allah tabaraka wa taala. Hakuna watu wabaya kama wachawi, lakini Allah tabaraka wa taala asema wama hum bidharrina min ahadin illa biidhnillah. Wangawa waovu wachawi, lakini hawawezi kumdhuru yoyote ila kwa idhini ya nani? Ya Allah. Kwa hivyo ni dharura katika maisha ya mumin atafautiane na kafir, na kutofautiana kwake na kafir ni kule kwamba Allah yuko mbele katika kila jambo lake. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalil mu'minun. Hakuna lenye kutufika ila lile ambalo Allah tabarak wa taala ametuandikia sisi. Yeye ndiye mnusuru wetu, na waumini hawana pengine pa kutegemea ila wamtegemee nani? Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo katika mambo ambayo ni mitihani mikubwa iliyofika katika umma wetu huu, moja ni janga hili la gharama ya maisha. Maisha yamekuwa magumu sana, na ukisema hivyo kila msikiaji anayemsikiliza khatibu hushusha pumzi akasema, leo khatibu leo amelenga khutba. Manake asikia raha, ona kama ule mzigo kidogo umepunguzika katika maisha. Manake ni mambo yamemgusa kila mtu. Lakini je, ni sababu gani ambazo za misingi zinazotufanya sisi tuziangalie makini na tutafute hulul na solution katika sababu hizi, ili Allah tabaraka wa taala kama tunamuomba Allahumma rfa anna albalaa walghala.
Allahumma rfa'anna alwabaa walghala, Mola tuondoshee balaa, maradhi na milipuko ya bei, kupanda kwa bei, kwa sababu kiasi haja zetu zitakapokuwa hazipatikani ila kwa ughali, ndiyo ufukara utaongezeka katika maisha, ndiyo watu wanyonge watazidi kuumia katika maisha, ndiyo hata wale wenye nazo watakuwa hawana nafasi, ima kwa kuwa wao pia wamedhikika, hawana tena cha kutoa, au kwa uzembe kwamba hujamkaribia kwambia hali ngumu bwana, na ana milioni 2 kwenye akaunti, yeye kwambia hali ngumu. Haya, huyu mwenye shilingi 20 mfukoni aseme hali vipi? Kwa hivyo ulimwengu utazidi kubanika na kuwa katika hali huruma itaondoka. Kwa kupatikana jambo hili, ndiyo ikapatikana dua ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiomba, e Mola, tuepushe na kupanda kwa bidhaa, kuongezeka kwa maradhi, balaa tofauti za ugomvi na vita, kukosekana kwa amani. Ni kwamba mambo haya yakipatikana, kila mtu atakuwa katika hatari. Jambo la kupanda kwa bidhaa linahusu watu watatu. Kwanza linawahusu ulatul umur, wale watawala. Watawala ni sehemu katika tatizo hili la kupanda kwa bidhaa, wanahusika pakubwa na ni katika wadau wakubwa wa jambo hili la kupanda kwa bidhaa. Ina maana mtawala mzuri ni yule ambaye anajitahidi na kuwa na hofu kwa anaowatawala wasifikiwe na hali ngumu kama hizi. Ndio Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu ilikuwa ni dua yake. Kukitokea ukame, Umar alikuwa halali yuwaswali usiku mzima, na hali hana uwezo wa kuileta mvua. Kwa hivyo anachoweza kukifanya mvua inyeshe, halali usiku, akikesha kwa kusali kuomba Allah ailete mvua auondoshe ukame, hali iwe mzuri, kwa sababu Umar alikuwa dhiki yake ni raia wake awe kwenye matatizo. Hofu yake ni raia aende mbele ya Allah na ana kilio kuhusu yeye. Siku moja Umar alilia akasema, natamani hangenizaa mimi mamangu, natamani mamangu asingenizaa nikaja ulimwenguni, kuliko kupata cheo hiki kuwa mimi leo ni kiongozi wa ulimwengu. Watu sahihi wanafanya kila linalowezekana kwa hali yoyote wapate uongozi. Resi mbio ziliyoko sasa wakati kipindi hiki hapa kwetu, kila mtu atamani apate fursa angalau awe na yeye tu atajwe neno mheshimiwa. Umar yualia kwamba natamani mamangu hangenizaa kupata mzigo huu wa kuwa kiongozi. Kwa nini? Asema yeye yuko Madina, asema lau ngamia alobeba mzigo wa mtu kule Sanaa Yaman, akaangusha mzigo ule ukaharibika ukaanguka kwa sababu ya barabara mbaya, nitaulizwa siku ya Kiyama mimi Umar. Lau ngamia atabwaga mzigo kule kwa sababu ya barabara mbaya, basi mimi hapa niko Madina, yeye akapata ajali kule mwenye ngamia, siku ya Kiyama nitaulizwa kwa nini barabara ilikuwa mbaya. Angalia tofauti ya uongozi ulivyokuwa ukifahamika na leo watu wanavyopapia uongozi, kwa sababu hawana malengo wanapokwenda, hawajui maskini wanachokibeba, hawajui masulia walioyachukua. Hivi ndivyo alivyokuwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kwa sababu kiongozi lazima kuna mambo matatu kwake yawe muhimu, mambo ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyaeleza katika maisha ya kiongozi katika raia, ni kwamba yapatikane mambo haya matatu. Jambo la kwanza, man asbaha minkum muafa fi jasadi aminan fi sirbi lahu qutu yaumi, mwenye kuamka asubuhi Mwili wake ukawa uko salama mzima, hana ugonjwa, haumwi. Kiongozi lazima asimamie mambo ya afya ya anaowatawala, afya yao. Lakini pia ni haki nyingine kwa raia yeyote akainuka katika mji wake akiwa kuna amani, usalama, hali ya security ni mzuri, lahu qutu yaumihi, afya, amani, na la tatu ni chakula cha siku yake. Kwa sababu mtu akipata hivi vitu vitatu ni kwamba kaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mtu akishapata vitu vitatu hivi ni kama amekusanya dunia yote, akaamka mzima, akiumwa na mahali aweza kwenda kutibiwa na akapata matibabu vizuri, yuko kwenye amani, hakuna shari zilizomzunguka na njaa, hatolala na njaa. Haya ni maisha ambao ni wajibu wa kiongozi ayajulie. Ni kiongozi gani atakuwa na jukumu hili leo? Nani anayejua hali za raia wake? Nani? Huyo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu siku moja aliswalisha salatul fajri. Katika swala ya alfajiri ikawa kisomo chake hakisikiki kwa kilio, yuwalia sana. Baada ya swala Umar ibn al-Khattab akatangaza, akatoa tangazo la kisheria ya nchi yake. Kisa cha tangazo hiki, Umar usiku azunguka, rais wa ulimwengu wa Kiislamu, ulimwengu wote wa Waislamu uko chini yake, na usiku ndiye mlinzi, azunguka kujua hali za raia ziko vipi. Akapita nyumba moja, mtoto yuwalia sana. Umar akabisha, akauliza, mbona mtoto analia hivi mama, na wewe uko naye? Akamwambia, wajua Umar, Amir al-Mu'minina wetu ametangaza mtu mwenye mtoto siku akimwachisha kunyonya ataanza kupokea mshahara kutoka kwenye dola ya Kiislamu. Siku ile ya kwanza kumwachisha kunyonya tu, mwezi ule atapokea kitu kwenye Baitul Mal. Sasa mimi kulingana na hali zangu za mapato ni kidogo, nimeharakisha kumwachisha kunyonya kabla ya miaka 2 ili nipate. Omar alilia sana, akasema, Omar, umeua watoto wangapi? Angalia alilolitangaza ni kwa faida ya raia, kwamba mtoto akishaacha kunyonya inabidi naye awe na fungu lake na mkate wake, ende akachukue mama mkate wake kwenye Baitul Mal. Lakini pamoja na hivyo, Omar aona yeye amedhulumu. Kuna kina mama wameharakisha kunyonya kwa ajili kuachisha kunyonya kwa ajili ya kupata nini? Hela. Labda mimi itakuwa ni mchango nimechangia katika kumdhulumu mtoto. Sisi siku ukipata mtoto anza kutoa hela, basi certificate ila mpaka ufanye nini? Day one akitoka tayari wewe wamlipia. Basi huyu atakwenda na mataksi sijui na malori na manini, gari zote atazipanda huyu maishani mwake, ataanza kulipa kuanzia akizaliwa. Haya ndivyo yalivyokuwa kwa uongozi, utawala uliokuwepo wa Kiislamu. Kwa hivyo huyu ni mtu wa kwanza anayehusika katika tatizo hili la kupanda mabei. Ni mtawala, lazima ashughulikie pakubwa kuhakikisha kwamba raia wake hawataumia katika hali hii, mafukara, ufukara hautaongezeka pakubwa, ambao leo hili halipo. Ukiangalia nchi zetu, kila leo gapu inakuwa kubwa baina ya wenye nacho na wasio nacho, idadi inaongezeka zaidi kwa sababu hakuna yani ulinzi huu wa kuwafikiria raia. Kwa hivyo hawa tupige X. Mtu wa pili muhusika katika mdau wa pili katika masala haya ya kupanda kwa mabei ni atujar, wafanyi biashara. Wafanyi biashara wana haki kubwa katika jambo hili vile vile kama watawala.
Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawalea wafanyabiashara katika hali ya ajabu kabisa, akawalea wafanyabiashara kwa hali ya mapenzi na huruma na kuwasikitikia wale wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwasifu katika watu aliowasifu, aliwasifu wafanyabiashara akasema, rahimallahu rajulan samha idha baa wa idha ishtara wa idha iqtala. Katika watu wanaohurumiwa na Allah anaipata rehma ya Allah inawamiminikia, mmoja ni mfanyibiashara. Lakini mfanyibiashara gani? Samha, mstaarabu, ambaye ana huruma, ana uwezo wa kusamehe. Wakati wa kuuza, akiuza anatoa faida, anaweka faida ndogo kwa ajili ya kumhurumia anayemuuzia. Akinunua vile vile anaongeza faida kubwa kidogo, ili yule mwenye kuuza naye afanye nini? Afaidike. Wa idha qtala, na hata akichukua deni lake hachukui kwa vishindo, anampa muhula na kumpa maneno mazuri, ili yule anayedaiwa asiwe mnyonge. Huyu anaipata rehma ya Allah tabaraka wa taala. Malezi haya yakawafanya wafanyibiashara masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni watu bora zaidi, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika watu aliowatishia vile vile kwa kuwa watakuwa katika hali mbaya, akawaambia ni wafanyibiashara. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akasema, inna tujara yub'athuna yawma alqiyamati, hakika wafanyibiashara watafufuliwa siku ya Kiyama. Fujara ni katika kundi la wale alfujar, katika wale makundi ya watu waovu kina Hamani na Karun. Masahaba wakashtuka, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, illa man ittaqallah, isipokuwa tajiri atakayemwogopa nani? Allah. Mfanyi biashara mwenye kumwogopa Allah ataepukana na sifa ya kuingia katika wale mafujar. Na wajua, inna kitaba alfujari lafi sijin. Wewe ukiingia katika mfanyi biashara muovu, basi wewe tayari waliingia gereza la akhira, sehemu mbaya zaidi ambayo atawekwa Hamana na Karun, ndiyo sehemu ambayo utawekwa wewe kwa sababu ya uovu wako. Lakini Mtume akaondosha baadhi yao akasema, illa man ittaqallah, isipokuwa yule mfanyi biashara aliyemwogopa Allah tabarak wa taala, wa barra, na akawa mwema katika biashara yake, akawa ni mtu mzuri, hafanyi biashara kwa viapo vya urongo, hafanyi biashara kwa sifa za urongo. Hii utatumia miaka 10, baada ya miezi 5 tu mwenye gari ameleta gari lake kwamba ile spare haifai bwana, na wewe umemsifia hii miaka mingapi? 10. Wewe ni fajir. Illa man ittaqa Allah wa barra, na akawa mzuri katika biashara yake, yuenda na biashara yake kwa wema, hana viapo vya urongo. Kuna wafanyabiashara hajaanza ukamuuliza bei gani hii, kwanza wallahi hii, wallahi billahi, mimi sijakuuliza hapa bei gani, wewe hapa hii auza kwa viapo tena vya urongo. Na dalili ya mtu mrongo, viapo huwa vingi, kwa sababu kiapo ni kitu cha mwisho baada ya kutakikana ushahidi huna, ndio uwape. Lakini wewe hujaanza, wallahi ulikuwa wapi? Wallahi. Sasa hii wallahi ilikuja wapi? Ulikuwa wapi na wallahi, maneno mawili tofauti. Alafu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wasaddaqa, na akasema ukweli. Mwema aweza kusaidia, aweza kumpunguzia mtu, akamwona hali yake huyu akampatia bure.
Malezi haya aliyoyasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasadaka, na akawa mkweli, akawa mwema, akawa mcha Mungu, yakatumika kwa wafanyibiashara walokuwa zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na baada yake. Wakati wa khilafa ya Abi Bakr as-Siddiq kuliingia ukame mkubwa sana, hali ikawa ngumu, watu wanatafuta chakula hamna. Lakini mara wakasikia tangazo, msafara wa chakula wa bidhaa umeingia, ngamia 1000 ambao alikuwa Sayyidina Uthman radhiyallahu anhu amewapeleka, ameenda peleka Sham kwa ajili ya kununua bidhaa ya chakula, ukaingia Madina. Ngamia 1000 wamefuatana, wamebeba mzigo wa chakula. Wafanyi biashara wote wakakimbilia kwa Uthman bin Affan, wakamwambia, tumesikia mzigo umeingia, ndio twaomba utuuzie. Bei gani? Wakasema bei. Akawambia, kuna ambaye amekubali kunipa zaidi mara mbili. Wakaongeza mara mbili, tatu, tatu, nne, nne, wakafika mpaka ikafika 10. Wakamwambia Uthman bin Affan, hapa Madina hakuna tajiri zaidi yetu, sote tuko hapa, usitudanganye, hakuna mtu mwenye kukupa faida ya 10%, hakuna hapa. Akawambia Allahu tabarak wa taala, alhasanatu bi'ashri. Allah asema jema moja ukifanya utalipwa mara ngapi? Huu msafara nimekusudia ugawanyiwe Waislamu wenye uchaka au ukame ulioingia, ni sadaka kwa wanadamu wote walioko ndani ya mji wa Madina. Wabar, ndio Mtume akasema hawa wafanyibiashara wa aina hii ndio watakuwa katika hali mzuri, kwa sababu walifanya wema katika maisha yao. Bali Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kuwalea wafanyibiashara akawalea wafanyibiashara na sifa ya lugha ya kuzieka akiba biashara zao. Mafuta yamepotea au chakula fulani kimepotea, wewe uko nacho ukasema mimi nikuziia ili bei ifanye nini? Au umepata siri fulani kwamba wiki ijayo mchele utapanda, ukaufungia, hakuna bwana, na uko na gunia 100 huko. Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile wafanyibiashara hawa hakuwasaza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akawataja kwamba hawa ni katika watu maasi, watu walomuasi Allah tabaraka wa taala, mudhnibun, kwa kule kuwa ihtikarihim, kwa kujibania bidhaa kwa ajili ya kungojea bei zipande. Utakuta haya yote ni mambo yanayotumika katika jamii zetu. Ndiyo tukasema kuna dharura sana Waislamu katika dini yetu, kila tunalolifanya kwanza tuliangalie, je, dini yetu imefundisha vipi? Hii miji yetu ilipokuwa ikiishi Kiislamu ilikuwa ni miji inatamaniwa. Mtu akija pwani huku akiisifu pwani, wakiisifu Mombasa, wasema Mombasa raha, kwa sababu ya amani iliyoko, ukweli ulioko, uaminifu ambao yuko. Anayekuja huku hataki kurudi. Kwa nini? Kwa sababu wazazi wetu walijaribu kuishi na dini yao kama ilivyo. Tukaja sisi matumbiri wenye kuiga kila linalofanya. Kule watu wanafanya nini na twaleta katika mitaa yetu huku. Nakumbuka nilipokwenda Nairobi kipindi fulani nasoma, watoka mtaa wako nyumbani waenda town, bei ni shilingi 30. Kukinyesha mvua tu inakuwa 50 au 100. Sasa nikisema mbona hii mijitu iko hivi, hawana ustaarabu kiasi hiki, kwani hii mvua inateremsha pesa? Mbona wanadhulumu watu? Lakini leo dhuluma hizi ziko ndani ya miji yetu ya Kiislamu. Linalofanyika kule ndilo tunalolifanya sisi huku. Wale wakiwa dhulumu kwa watu kwa mali, tunadhulumiana. Leo imefuka tukua tukisikia zamani wale wakikatana kwa mapanga, leo mapanga yako mitaani mwetu. Kwa nini?
Kwa sababu tumekuwa ile sifa aloitaja Allah tabarak wa taala kwa Bani Israil imeingia katika maisha yetu, sifa ya kuiga. Mumin hatakikani kila analoliona aliigize. Mumin kiigizo chake ni kimoja tu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kioo chetu ni kimoja peke yake, ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mwanadamu mwenye kuiga kila sehemu tayari amebadilika na sifa ya nyani, ashakuwa nyani. Tabia ya nyani, anachokiona anaiga. Wasema kuna mfanyibiashara mmoja alikuwa akiuza kofia kijiji baada ya kijiji, amechoka akategemea mti fulani na kapu lake za kofia na moja ile ya sample amevaa vizuri. Usingizi ukambeba, akiamka kapu halina kofia, hata ile yake pia haipo. Subhanallah, nani kaiba kofia hizi? Akitazama vizuri, nyani wako juu ya mti, kila mmoja na kofia lake. Yule bwana akasema, subhanallah, hawa manyani kuanzia lini wavae kofia? Lakini kana rajulun mufakkira, alikuwa ni mtu wa kufikiri. Hawa ni nyani, tabia zao ni kuiga. Hawa wameniona nimevaa ndio wakabeba. Akachukua yake akairusha, nyani wote wakazirusha zao, akaokota akaondoka. Wallahi, tumekuwa katika maisha ya nyani, twapenda kuiga yasiyokuwa yetu, na ndiyo pale imemalizika heshima yetu, imemalizika ile iza yetu. Tumeingia katika matatizo mengi kwa sababu tumeondoka kwenye tabia yetu. Na mwanadamu akiingia kwa mnyama anakuwa juu kwa unyama kuliko mnyama mwenyewe, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, ulaika kal an'ami bal hum adall. Hizi ni baadhi ya nukta ambazo tunazizungumzia katika wadau wa jambo hili la mfumuko wa bei. Mtu wa tatu anayehusika katika jambo hili la kupanda kwa bei, almustahlik, ni wewe mnunuaji unayetoa ile hela yako katika kununua. Wewe pia ni mhusika katika kuharibu maisha haya. Na moja katika sababu za kwanza za kisheria kuangalia tumeharibu wapi ni kuangalia mahusiano yetu na Mola wetu. Kiasi tutakavyokuwa na mahusiano mabaya, misikiti yetu haijai katika swala za faradhi ila Ijumaa mpaka Ijumaa, lazima kila leo mambo yatakuwa magumu, kwa sababu sisi tumewekewa swala tano kwa siku, hatujawekewa swala moja kwa siku. Utakapokuwa tuna katika umma ambao thuluthi ya umma hawasali mpaka Ijumaa, one third au pengine two third haziswali mpaka siku ya Ijumaa, maisha hayawezi kuwa mepesi. Na sababu si jengine, itakuwa ni sisi wenyewe kwa ufisadi tuliofanya katika ibada ya swala, ndiyo sababu ya sisi kupata maisha kila leo kuwa mabaya. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas. Allah asema ufisadi, uharibifu wa maisha uliotuingilia umeenea barani na baharini, kwa sababu watu wanauchuma uharibifu huu kwa mikono yao. Kule kumwasi Allah tabarak wa taala, maasia ni chombo kikubwa cha kuharibu maisha. Kila watu wakiwa karibu na Allah ndiyo maisha yao yatakuwa mazuri, na kila watu wakenda mbali na Allah tabaraka wa taala ndiyo maisha yao yatazidi kuwa mabaya, kama anavyosema Allah tabaraka wa taala, wama asabakum min musibatin fabima kasabat aidikum, yale yanayowafika katika matatizo, kwanza msiangalie kule. Tatizo letu kubwa ni kwamba matatizo sisi huyatafutia henga. Ni kama shati, ukiingia nyumbani watafuta henga kutundika shati lako, na matatizo yetu twayatafutia sababu, Russia, Ukraini, nani nani, lakini sisi wenyewe hatujiangalii. Kumbe sisi kule kuwa mbali na Allah tabaraka wa taala ndiyo sababu. Jamani, hivi wadhania wewe ukiacha kuswali swala tano umempunguzia nini Allah tabaraka wa taala? Jana usiku nilisoma Katika kusoma Qur'ani nikasimama kwenye aya moja, Allah akiapa wal baitil ma'mur. Allah anaapa na nyumba al-ma'mur ambao watu wanaihudumia nyumba hii. Wafasirina, kuna kauli nyingi katika nyumba hii, ni Al-Kaaba, ni Baitul Haram, lakini kauli moja ni nyumba iliyoko juu ya mbingu ya saba. Kila siku wanaingia malaika 70,000 kumsujudia Allah, na wanaoingia hawatoki, kesho wanaingia wengine. Sasa wewe ukiacha kuswali, wewe mtu wa futi 2, futi 3, futi 5, akipatikana futi 10 katika sisi urefu wake, tutashtuka, watu wote watamkimbia. We kijitu, wewe unaacha kuswali wewe. Kwa siku msikiti ulioko mbinguni wanaingia malaika 70,000 kuanzia iumbwe ardhi. Mungu anaswaliwa na wangapi? Ni wangapi? Sasa hebu fikiria hawa jeshi hili tu litumwe mmoja tu apambane na wewe, kuna mtu? Jibril alitumwa kwa nchi nzima ya Lut, akainyanyua juu, akaibadilisha, akaibwaga. Malaika mmoja tu. Bali kuna kaumu waliangamizwa bisaihatin wahida, kwa sauti tu ya malaika, wa tumbo nje. Ni dharura waumini, haya mambo yanayotufikia tuyaegemeze kwa Allah tabaraka wa taala. Kwanza tuangalie mbona mambo yamekuwa magumu. Ni kwa sababu sisi twaishi vibaya, na ni ushahidi wa Qur'ani ulio wazi. Tukienda kinyume na mafundisho yake tutakuwa na maisha ya magumu. Asema Allah, wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan lanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalik atatka ayatuna fanasitaha fakadhalika alyawma tunsa. Yoyote atakayekwenda kinyume na mwito wangu tutawapa maisha magumu. Jamani, maisha ni magumu. Leo kuna watu hukimbia kuwaona baba zao wiki mzima, asema siwezi kwenda kwa mzee, sina kitu. Umeshindwa kumuona baba, utamuona jirani wewe. Maisha magumu. Lakini nani mwenye kuondosha ugumu huu? Ni sisi wenyewe, hakuna mwingine. Mwalimu mmoja alienda darasani kufundisha somo, mfano hesabu. Wanafunzi wakamgomea, wakamwambia hatuwezi kusoma hesabu, ngumu bwana, kama ni hesabu hatutaki tena somo la hisabati. Akawabembeleza mpaka mwisho akakataa. Mwalimu akasema sawa, baada ya dakika 10 basi tuchezeni. Sawa. Unajua pumbavu wewe, uchekea maovu eh? Sawa tucheze, sawa. Mwalimu akachora boksi, akasema hili ni boksi la glasi hili. Akamchora kuku ndani, alafu akaweka mlango mdogo, akasema nani aweza kumtoa huyu kuku kwenye hii glasi? Glasi isivunjike na kuku asife, na mlango ndio huu mdogo. Wakajaribu wote wakakosea. Mwisho akainua mmoja mkono akasema mimi. Ajibu akasema yule alomuingiza kuku ndiye aweza kumtoa. Wakacheka. Mwalimu akasema amepatia, yule alomuingiza ndiye aweza kumtoa. Na sisi tulioyafanya maisha magumu ndio tuweza kuyafanya nini rahisi. Fafirru ila Allah, tumkimbilie nani? Allah tabaraka wa taala, kwa sababu maasia dawa yake ni toba. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, haingii matatizo, msiba, matatizo kwa jamii ila kwa maasia yao, na hayaondoki matatizo kwa jamii ila kwa toba zao. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa huwa.